Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na chuma cha Mjerumani kimoja tu hapa nchini Tanzania. Kwema?
Bwana, mimi nashukuru Mungu niko poa. Kila kitu kiko vizuri bwana. Yeah.
Bwana, mwendelezo wa Yanga kubadilisha kila siku slogan yao, wameendelea tena. Leo wamekuja na slogan yao mpya ya kusema kwamba tunapiga kichwani. Hivi hii slogan ya Yanga hii imekaje kaaje kwa mtazamo wako wewe?
Kimsingi Young Africans kwenye slogani zake nne mfululizo, ukiondoa slogani mama ya daima mbele nyuma mwiko, lakini slogan ambazo wamekuwa wakizizalisha katika kila msimu zimeonekana kuwalipa katika misimu minne tangu alipoanza kutoka kila msimu na slogan zimeonekana kuwalipa. Slogan Young Africans hazijaonekana kuipalia Yanga tofauti na timu nyingine. Unaanzisha ubaya ubwela, unakufanyia ubaya we mwenyewe. Unaanzisha slogan ambayo haina mashiko, mwisho wa siku inakuumiza mwenyewe. Kwa mimi Young Africans nawapongeza. Hii ya kusema tunapiga kichwani ni slogan nzuri ambayo kwangu naona Young Africans kama wataamua kuwa wamoja na kuendelea kupambana katika msimu huu inaweza ikawalipa pia. Why? Ni kutokana na kikosi bora ambacho wako nacho, lakini pia umoja wa washabiki na viongozi na wanachama kuwa lao moja kuhusiana na Young Africans. Naona kabisa kwamba wanakwenda kufanikiwa. Wanakwenda kufanikiwa Young Africans. Hii piga kichwani tu.
Hiyo piga kichwani.
Mkoja sema hatupigi kwenye ugoko, piga kichwani tu. Hii slogan sio ya mchezo. Hii slogan piga kichwani tu. Nyoka unamtandika kichwani ndo anakufa. Nyoka ukipiga mkiani bado anakuwa na uhai. Ile piga kichwani tu, sio kwenye ugoko au kwenye ni moja kati ya slogan ambayo naiona huenda Young Africans ikawalipa kutokana na namna ambavyo yale yote ambayo nimeyasema. Young Africans wana timu.
Wana timu eh?
Yanga wana timu.
Mpaka sasa hivi ulivyoiona.
Wewe ingia kichwa kichwa tu. Young Africans wana timu nzuri tu.
Timu nzuri na imeongezeka pia slogan pia hapo hapo.
Yani wana timu nzuri na slogan pia imetiki. Kwa kikubwa matokeo ni swali lingine kuyapata chanya au sio chanya. Lakini slogan napiga kichwani naona kabisa ni slogan ambayo imejitosheleza. Imebeba ujumbe wa msimu huu, piga kichwani tu. Maana yake amegundua kwamba nyoka inabidi upige kichwani, ukipiga mkiani umefeli. Yeah.
Kwani kuna baadhi ya timu ambazo zinatoa slogan ambayo inarudia wao wenyewe?
Ni kweli, si kama ubaya ubwela.
Wewe.
Ubaya ubwela umekosa makombe yote. Sasa ubaya uko wapi? Ubaya ubwela umekosa kila kitu. Maana yake inakuwa ni slogan ya kihuni. Inakuwa ni slogan ya kihuni. Ubaya ubwela afu una kombe. Hiyo ni slogan ya kihuni. Yeah, ni slogan ya kihuni. Ubaya ubwela, tetea makombe, chukua yote. Fagia kila kitu. Kuanzia ngao ya jamii. Hasa ubaya ubwela unakosa kila kitu. Maana yake ni slogan ya kihuni.
Sio slogan.
Yeah, ni slogan mpeche mpeche hiyo. Yeah, inakuwa ni slogan mpeche mpeche. Lakini slogan kweli. Angalia wenzako, Yanga unaifungaje? Gusa achia twende kwao. Hatari hiyo. Wote wanakabia huku. Kama Diadora alivyokabia kwa jezi ya Simba hapa. Kakabia hapa Diadora. Kwa mchezo nini? Alafu ndio kutoa hela. Diadora amekabia hapa.
Kumbe
Kwani Diadora si ndo kakaa hapa kwenye shingo?
hapa.
Ogopa timu ambayo inakukabia kwenye eneo lako. Kwa Diadora yeye kakabia kwenye shingo alafu hakuna hela ambayo ameitoa. Diadora yeye. Ndio kweli yeye. Wewe umesikia Simba imeingia mkataba na Diadora bei gani?
Kumbe hajatoa hela. Mimi sijaona hiyo.
Ndio maana yake yani Diadora kapiga hapa. Yani Jeruti kapiga juu ya moja ndege wawili.
Ina maana hiyo Diadora imekaa bila kutoa chochote.
Amekabia shingoni ya Diadora yeye. Kakabia shingoni kabisa hapa. Hakuna kutikisika.
Hiyo unawafungua watu wasiojua hiyo.
Sasa una Diadora kaukabia shingoni, alafu kuna slogan ya piga kichwani tu, utapumua.
Mmoja shingoni, mmoja
Yaani Diadora kakaba hapa.
kakaba.
Alafu slogan ya Yanga piga kichwani tu, utatoboa.
Autoboya.
Utaona mengi sana msimu huu.
Simo.
Yeah.
Sasa ukiangalia vile vile chuma cha Mjerumani ngao jamii kesho kutwa hiyo.
Yeah.
Unaona ubaya ubwela, maana anakuambia Simba kwamba huu ni ubaya ubwela part 2. Umeona ubaya ubwela part 2 kwenda kuendelea mbele ya Yanga pa?
Of course Simba wana kila sababu ya kuweza kujihoji katika mechi hii ambayo wanakwenda kucheza kwa mara nyingine tena. Kumbuka Simba imegongwa mara tano na Young Africans, tena bila huruma, imegongwa mara tano bila huruma. Kwa hiyo kwenye mechi hii Simba ina kila sababu ya kujitathmini wapi imekosea katika mechi tano mfululizo. Lakini pia kocha wa Simba anastahili pongezi ya kuwa na uvumilivu wa kufungwa au kutandikwa au kugongwa mara tatu mfululizo. Yaani Fadlu Davids amekuja ndani ya Simba kagongwa mara tatu na Young Africans. Kwa hiyo anastahili pongezi na kupewa pole kutokana na hiki ambacho amekifanya. Nini maana yake? Simba Sports Club inaingia kama underdog katika mechi hii. Yaani ni underdog, yani wa kutupwa.
Clear hiyo kabisa.
Simba inaingia kwenye mechi ya dabi underdog wa kutupwa ngao ya jamii. Kwa kupata matokeo chanya, hilo ni swala lingine.
Simba inapaswa kwenda kuwathibitishia wanachama wake kwa nini imegongwa mara tano mfululizo na Young Africans. Kosa lilikuwa ni wapi? Walipata vizuri. Kwa ni mechi ambayo unaiona hata Yanga pia inapaswa kuwa na discipline kubwa, kuiheshimu Simba. Huyu ni msimu mwingine, iliwezekana Simba imejipanga na kujiandaa katika mazoezi yao ya Sirini Ismailia. Kwa nini maana yake lazima Simba ije na mpango mkakati kwa kwamba inakwenda kuondokana na kupasuka tena. Kumbuka Simba kwa Yanga, Simba imekuwa mpeche mpeche, imekuwa nyanya, imekuwa yani, imekuwa lonya lonya, imekuwa lonya, ndio.
Kwa sasa hivi hiyo
Imekuwa lonya lonya, laini mpeche mpeche, nyanga nyangali yani. Yani Simba imekuwa nyangali nyangali. Kwa nini imefungwa mara tano mfululizo? Uwezo kama umefunga mara tano mfululizo afu unajisifu wewe ni mbabe kwa mwenzio, sio kweli. Ila ambaye amekufunga mara tano mfululizo ana kila sababu ya kujisifu kwamba yeye ni noma kwako. Young Africans ndio giant wa soka la Tanzania. Young Africa yeye ndio kweli, kwa sababu ina vikombe vingi, imeifunga Simba mara nyingi.
Yanga
Sasa unakataa science.
wanakusema Yanga bado ni dude likubwa.
Hii ni science nzito sana ambayo haina mpeche mpeche wa aina yoyote. Kwani Simba haijafungwa mara tano na Young Africans?
Pigwa,
Kwani Simba haijazidiwa makombe na Young Africans? Hii ndio maana halisi ya ugiant katika soka la Tanzania.
imezidiwa.
Huwezi ukajiita giant afu umezidiwa kila kitu, haiwezekani. Yeah.
Ukiachana na ngao ya jamii, turudi sasa kwa Simba mazima, maana tumeona Simba wametoka pre-season lakini kushuka tu wameshaanza kuposti tena kuachia vyuma vyao. Tumeona Yakubu Suleimani goalkeeper aliyekuwa goalkeeper wa JKT katua pale
Mimi kwangu napenda kuzungumza ukweli. Yakubu Suleimani ni golikipa mzuri ila sio golikipa bora kwangu.
kwako.
Yeah, ni golikipa mzuri lakini sio golikipa bora. Simba wamempata, kimsingi unaangalia kwamba Yakubu ana kitu ambacho amemzidi Ali Salim. Yakubu ana kitu ambacho amezidi Hussein Abeli ambaye ameshindwa kujipambanua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kama ni hivyo, Yakubu Suleiman anakwenda kuongeza eneo la golikipa kuwa pana. Lakini kiuhalisia Musa Kamara ni golikipa bora kuliko Yakubu Suleiman. Huo ndio ukweli.
Musa
Musa Kamara. Na Simba wakitaka wajichanganye ukose ubingwa mapema, wampe Yakubu Suleiman adake mechi zao. Huo ndio ukweli. Lakini Musa Kamara ni level nyingine. Huwezi kumfananisha na Yakubu Suleiman. Ni utovu wa nidhamu wa mpira duniani.
Kamara zakawa bora zaidi hata Yakubu.
Ni utovu wa nidhamu mpira duniani. Huwezi ukamfananisha Musa Kamara. Yaani Musa Kamara, yani Yakubu Suleiman sana Musa Kamara, hapana. Wewe sio mtu wa mpira na ni muhuni kabisa. Utuachie mpira wetu, ufai. Yeah, ufai kabisa katika ulimwengu.
Kamara ni level nyingine.
Kamara golikipa bora sana kwangu mimi. Yaani golikipa namba 1 nchini ni Djigui Diarra. Golikipa namba 2 nchini ni Musa Kamara. Unaelewa? Golikipa namba 3 bora ambaye namuona licha kwa hajacheza ni huyu jamaa anaitwa Issa Fofana wa Azam FC. Ile mashine. Alafu golikipa namba 4 ndo anafuata Yakubu Suleiman. Namba 5 Aishi Salum Manula. Tano bora hiyo.
Hiyo
Hiyo tano bora hiyo. Ndio hiyo. Tano bora hiyo. Hiyo irudi tena, ikute tena pancha.
tano bora ya magolikipa hiyo.
Tano bora magolikipa ndio hiyo. Magolikipa bora ndio wao. Wa kwanza Mwalimu Nyerere anaitwa Djigui Diarra. Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. She, wewe Djigui Diarra unamfanyisha nani?
Kamara.
Kamara bado ana kichwa kujifunza. Na ndio maana Musa Kamara kwenye mechi za Simba na Yanga zikimalizika tu, tangu amekuja mechi zote tatu zikimalizika, anamfuata mwalimu wake Djigui Diarra, bwana nimekosea wapi bwana? Ndio kweli, fuatilieni. Hakikisheni mnafuatilia Azam TV mechi za Simba na Yanga mpaka zinaisha. Mwangalieni Musa Kamara anamfuata nani? Anamfuata Djigui Diarra. Kaka niambie nimekosea wapi bwana?
Sio kupiga story bwana.
Kaka namba sikiliza, unatemea sana ndani, unatemea sana ndani.
Anarekebishwa.
Unatemea sana ndani. Kwa makini, anamwelekeza yeye. Anamwelekeza. Lakini Musa Kamara huwezi kumfananisha na Yakubu Suleiman. Musa Kamara amemzidi Yakubu Suleiman footwork, umakini kwenye kila kitu. Yes. Yeah. Tatoboa.
Autoboya.
Taona mengi sana msimu huu.
Simo.
Yeah.
Sasa ukiangalia vile vile chuma cha Mjerumani ngao ya jamii kesho kutwa hiyo.
Yeah.
Uona ubaya ubwela, maana anakuambia Simba kwamba huu ni ubaya ubwela part 2. Umeona ubaya ubwela part 2 kwenda kuendelea mbele ya Yanga pa?
Of course Simba wana kila sababu ya kuweza kujihoji katika mechi hii ambayo wanakwenda kucheza kwa mara nyingine tena. Kumbuka Simba imegongwa mara tano na Young Africans, tena bila huruma, imegongwa mara tano bila huruma. Kwa hiyo kwenye mechi hii Simba ina kila sababu ya kujitathmini wapi imekosea katika mechi tano mfululizo. Lakini pia kocha wa Simba anastahili pongezi ya kuwa na uvumilivu.
Wa kufungwa au kutandikwa au kugongwa mara tatu mfululizo. Yaani Fadlu Davids amekuja ndani ya Simba akagongwa mara tatu na Young Africans. Kwa hiyo anastahili pongezi na kupewa pole kutokana na hiki ambacho amekifanya. Nini maana yake? Simba Sports Club inaingia kama underdog katika mechi hii. Yaani ni underdog, yani wa kutupwa.
Clear hiyo kabisa.
Simba inaingia kwenye mechi ya dabi underdog wa kutupwa ngao ya jamii. Kwa kupata matokeo chanya, hilo ni swala lingine. Simba inapaswa kwenda kuwathibitishia wanachama wake kwa nini imegongwa mara tano mfululizo na Young Africans. Kosa lilikuwa ni wapi? Walipata vizuri. Kwa ni mechi ambayo unaiona hata Yanga pia inapaswa kuwa na discipline kubwa kuiheshimu Simba. Huyu ni msimu mwingine, iliwezekana Simba imejipanga na kujiandaa katika mazoezi yao ya Sirini Ismailia. Kwa nini maana yake lazima Simba ije na mpango mkakati kwa kwamba inakwenda kuondokana na kupasuka tena. Kumbuka Simba kwa Yanga, Simba imekuwa mpeche mpeche, imekuwa nyanya, imekuwa yani, imekuwa lonya lonya, imekuwa lonya, ndio.
Sasa hivi hiyo
Imekuwa lonya lonya, laini mpeche mpeche, nyanga nyangali yani. Yani Simba imekuwa nyangali nyangali. Kwa nini imefungwa mara tano mfululizo? Uwezo kama umefunga mara tano mfululizo afu unajisifu wewe ni mbabe kwa mwenzio, sio kweli. Ila ambaye amekufunga mara tano mfululizo ana kila sababu ya kujisifu kwamba yeye ni noma kwako. Young Africans ndio giant wa soka la Tanzania. Young Africa yeye ndio kweli, kwa sababu ina vikombe vingi, imeifunga Simba mara nyingi.
Yanga
Sasa unakataa science.
unataka kusema Yanga bado ni dude likubwa.
Hii ni science nzito sana ambayo haina mpeche mpeche wa aina yoyote. Kwani Simba haijafungwa mara tano na Young Africans?
Pigwa,
Kwani Simba haijazidiwa makombe na Young Africans? Hii ndio maana halisi ya ugiant katika soka la Tanzania.
imezidiwa.
Huwezi ukajiita giant afu umezidiwa kila kitu, haiwezekani. Yeah.
Ukiachana na ngao ya jamii, turudi sasa kwa Simba mazima, maana tumeona Simba wametoka pre-season lakini kushuka tu wameshaanza kuposti tena kuachia vyuma vyao. Tumeona Yakubu Suleimani goalkeeper aliyekuwa goalkeeper wa JKT katua pale
Mimi kwangu napenda kuzungumza ukweli. Yakubu Suleimani ni golikipa mzuri ila sio golikipa bora kwangu.
kwako.
Yeah, ni golikipa mzuri lakini sio golikipa bora. Simba wamempata, kimsingi unaangalia kwamba Yakubu ana kitu ambacho amemzidi Ali Salim. Yakubu ana kitu ambacho amezidi Hussein Abel ambaye ameshindwa kujipambanua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kama ni hivyo, Yakubu Suleiman anakwenda kuongeza eneo la golikipa kuwa pana. Lakini kiuhalisia Musa Kamara ni golikipa bora kuliko Yakubu Suleiman. Huo ndio ukweli.
Musa
Musa Kamara. Na Simba wakitaka wajichanganye ukose ubingwa mapema, wampe Yakubu Suleiman adake mechi zao. Huo ndio ukweli. Lakini Musa Kamara ni level nyingine. Huwezi kumfananisha na Yakubu Suleiman. Ni utovu wa nidhamu wa mpira duniani.
Kamara zakawa bora zaidi hata Yakubu.
Ni utovu wa nidhamu mpira duniani. Huwezi ukamfananisha Musa Kamara. Yaani Musa Kamara, yani Yakubu Suleiman sana Musa Kamara, hapana. Wewe sio mtu wa mpira na ni muhuni kabisa. Utuachie mpira wetu, ufai. Yeah, ufai kabisa katika ulimwengu.
Kamara ni level nyingine.
Kamara golikipa bora sana kwangu mimi. Yaani golikipa namba 1 nchini ni Djigui Diarra. Golikipa namba 2 nchini ni Musa Kamara. Unaelewa? Golikipa namba 3 bora ambaye namuona licha kuwa hajacheza ni huyu jamaa anaitwa Issa Fofana wa Azam FC. Ile mashine. Alafu golikipa namba 4 ndo anafuata Yakubu Suleiman. Namba 5 Aishi Salum Manula. Tano bora hiyo.
Hiyo
Hiyo tano bora hiyo. Ndio hiyo. Tano bora hiyo. Hiyo irudi tena, ikute tena pancha.
tano bora ya magolikipa hiyo.
Tano bora magolikipa ndio hiyo. Magolikipa bora ndo wao. Wa kwanza Mwalimu Nyerere anaitwa Djigui Diarra. Mwalimu Nyerere wa magolikipa Tanzania. She, wewe Djigui Diarra unamfanyisha nani?
Kamara.
Kamara bado ana kichwa kujifunza. Na ndio maana Musa Kamara kwenye mechi za Simba na Yanga zikimalizika tu, tangu amekuja mechi zote tatu zikimalizika, anamfuata mwalimu wake Djigui Diarra, bwana nimekosea wapi bwana? Ndio kweli, fuatilieni. Hakikisheni mnafuatilia Azam TV mechi za Simba na Yanga mpaka zinaisha. Mwangalieni Musa Kamara anamfuata nani? Anamfuata Djigui Diarra. Kaka niambie nimekosea wapi bwana?
Sio kupiga story bwana.
Kaka naomba sikiliza, unatemea sana ndani, unatemea sana ndani.
Anarekebishwa.
Unatemea sana ndani. Kwa makini, anamwelekeza yeye. Anamwelekeza. Lakini Musa Kamara huwezi kumfananisha na Yakubu Suleimani. Musa Kamara amemzidi Yakubu Suleimani footwork, umakini kwenye kila kitu. Yes. Yeah.
Bwana chuma cha Mjerumani. Na tumeongea vya kutosha, naona inatosha. Shukrani sana.
Asante.